Franciscus Episcopus Servus Servorum Dei, dilecto filio Josaphat Jackson Bududu, e clero Archidioecesis Taboraensis, electo episcopo auxiliari eiusdem ecclesialis communitatis, simulque titulo exornato Ecclesiae Vegeselitanae in Numidia, salutem et benedictionem. Quia quotidie magno labore numquam carent vineae Domini operai, animarum pastoribus, operibus negotiisque gravatis, solet Petri successor subvenire. Cum autem venerabilis frater noster Protasius Sanctae Romanae Ecclesiae Cardinalis Rugambwa, Archiepiscopus Metropolita Taboraensis, auxiliarem episcopum sibi petiverit, huiusmodi postulationi libenter concedimus, atque considerantes ingenii humanitatisque tuas dotes, virtutes et prudentiam una cum doctrina in theologia spirituali, idoneum te arbitramur ad hoc munus suscipiendum. De consilio ergo Dicasterii pro evangelizatione, apostolica nostra auctoritate te nominamus episcopum titularem Vegeselitanum in Numidia, simulque auxiliarem constituimus Archidioecesis Taboraensis, perinde ac normis iuris canonici statuitur. Ordinationem episcopalem a catholico episcopo a te electo extra Romam, servatis liturgicis normis accipere poteris, sed antea fidei professio erit tibi facenda, et fidelitatis ius iurandum in nos et nostro successores praestandum secundum leges ecclesiasticas. Tandem te, dilecte fili, hortamur ut maxima qua potueris diligentia adsistas pastori nec non populo atque clero memorate archidioecesis alacriter servias. Intercedentibus Sancta Dei Genitrice Virgine Maria, ac Sancto Ioseph, Ecclesiae Catholicae Patrono, Spiritum Sanctum precamur, ut spiritualis benedictionis pubertate operam tuam fecundet, detque tibi episcopale ministerium sine intermissione ad mentem altissimi exercere. Velut servus Domini bonus et fidelis. Datum Romae, Laterani, die 16 mensis Februarii, anno Domini 2025, Pontificatus nostri duodecimi, Franciscus Papa.
Sasa inasomwa kwa Kiswahili.
Kwa mwana mpendwa Josaphat Jackson Bududu kutoka kwa makleri wa Jimbo Kuu la Tabora, askofu msaidizi mteule wa jumuiya ya kanisa hilo hilo, na wakati huo huo askofu wa heshima wa kanisa la Venezuela katika Namibia, salamu na baraka. Kwa sababu watendakazi katika shamba la zabibu Bwana wanataabu kila siku, mrithi wa Petro ana desturi ya kuja kuwasaidia wachungaji wa roho zilizoelemewa na kazi na shughuli kadha wa kadha. Lakini wakati ndugu yetu mstahiki Protas Kardinali Rugambwa, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, alipotuomba kuwa na askofu msaidizi, tumekubali ombi hili kwa furaha na kwa kuzingatia vipawa vyako vya talanta na ubinadamu, fadhila na busara, pamoja na majiundo yako katika teolojia ya kiroho, Tunakuona unafaa kutekeleza jukumu hili. Kwa hiyo, kwa desturi, kwa ushauri wa dikasterio ya uinjilishaji na kwa mamlaka yetu ya kitume, tunakuteua kuwa askofu wa Dayosisi katika Namibia, na wakati huo huo tunakuteua wewe kuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu la Tabora kwa mujibu wa kanuni za sheria za kanisa. Utaweza kupokea daraja la uaskofu nje ya Roma kutoka kwa askofu Mkatoliki utakayemchagua, ukizingatia kanuni za kiliturujia. Lakini kabla ya hilo, huna budi kukiri imani na kula kiapo cha utii kwetu na kwa waandamizi wetu kwa mujibu wa sheria za kanisa. Hatimaye tunakusihi mwana mpendwa, uhudumie kwa bidii kubwa iwezekanavyo na kumtumikia kwa moyo mkunjufu askofu mkuu pamoja na watu na walei wa jimbo kuu tajwa hapo juu. Kwa maombezi ya Bikira Mtakatifu Maria, mama wa Mungu, na ya Mtakatifu Yosefu, mlinzi wa Kanisa Katoliki, tunakuombea Roho Mtakatifu aimarishe kazi yako kwa wingi wa baraka za kiroho na akujalie kutekeleza huduma yako ya uaskofu bila kukatizwa kadiri ya mapenzi yake aliye juu, ukiwa mtumishi mwema na mwaminifu kwa Bwana. Imetolewa Roma Laterani siku ya 26 ya mwezi Februari katika mwaka wa Bwana wetu 2025, mwaka wa 12 wa upapa wetu Francisco Papa.
Sote tuitikie tumshukuru Mungu, makofi na vigelegele.